Istishhadu nabii sallallahu alaihi wasallama bishi'ri Labidin, kutoa ushahidi mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mashairi ya Labidin, wa shahadatihi lahu, na kumshuhudia yeye biannahu shairun, kwamba alikuwa mtunga mashairi kweli kweli, kamtolea ushahidi Mtume. Lakini mashairi yake yalikuwa Mtume aliyotolea ushahidi ni pale alipotamka ukweli mtupu, sio kila maneno aliyosema. Faida ya pili hadithi hii, inna inshada shi'ra, hakika ya utungaji na kusoma mashairi, laisa bimamnu'in, si jambo lilokatazwa moja kwa moja, fil islami, katika Uislamu, idha kana ligharadhin sharifin, ikiwa maneno ya mashairi yamewekwa kwa lengo lilokuwa tukufu. Si washairi wote kwa hakika wanaofanya uovu katika mashairi yao, kama ilivyokuja katika sura Ash-Shu'ara, Mwenyezi Mungu amesema, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatinu, je, ni kujulisheni juu ya nani wanaoteremkiwa na mashetani? Shetani tanazzalu ala kulli afakin, huteremka kwa kila aliye muongo, athimin, mtenda madhambi. Yulquna sama, mara nyingi wanawategea masikio mashetani. Wa aktharuhum kadhibuna, wao mara nyingi wanakuwa ni waongo kabisa. Washuarau, na washairi wote, yattabi'uhumul ghauna, huwa wanafuatwa na watu waovu. Maana yake wanafuga uovu washairi. Angalia mashairi, si katika nyimbo za tarabu wala nyimbo gani, ndani yake mna mambo ya kufuga uchafu na kuwahimiza watu kwenda kwenye uchafu. Mara nyingi inakuwa hivyo. Washuarau yattabi'uhumul ghawuna alam tara, kwani huone wewe, annahum fi kulli wadin yahimun, kwamba washairi hao kwenye kila uwanja wanahemkwa, wanalolijua wasiolijua wanakwenda tu hao. Wanafika wakati mpaka uchezea sura Al-Fatiha wanaisoma ndani ya nyimbo zao na vinanda, alhamdulillah, kama maskhara, kama si lolote chochote chenye maana hivi. Na huenda ukasikia ndani yake Allahu akbaru kwa namna ya stihizai, na huenda ukasikia maneno mengine anataja Mwenyezi Mungu kwa stihizai na anaomba kwa stihizai, huku orchestra na vinanda nyuma, ati muombaji anaomba kwa nyimbo, huku anacheza, huku ajikashifu, istihzai. Washuarau yatabihumul ghauna alam tara, kwani huwaoni, annahum fi kulli wadin yahimun, kwamba wao kwenye kila uwanja wanahemkwa. Wa annahum yakuluna ma la yafaluna, na mara nyingi wanasema maneno wasioyafanya. Lakini Mwenyezi Mungu aliwavua, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, wadhakaru llaha kathiran, na wakawa katika mashairi yao wanamtaja Mwenyezi Mungu sana. Hapa wanahimiza watu kwenda katika jihadi, hapa wanahimiza watu wafanye ibada ya sala, hapa wanahimiza watu wafanye ibada ya funga. Almuradi mashairi yao wanalenga pahala maalum. Hapa wanahimiza watu wawe na kinaya, wakinai. Hapa wanahimiza watu kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake. Ama wao, illa alladhina amanu wa amilu salihati wa dhakaru llaha kathiran wantasaru, na wakawa wanataka kujinusuru watu hao, min ba'di ma dhulimu, baada kudhulumiwa kwao. Mwenyezi Mungu akamalizia aya kwa kusema wasayalamu alladhina kafaru, na karibuni hivyo watatambua makafiri, ayya munqalabin yanqalibuna, kwenye mgeuko gani watageukia. Lakini Mwenyezi Mungu aliwavua baadhi ya washairi. Ndiyo maana hapa Mtume Mwenyezi Mungu akatoa ushahidi kwa yule Labidi kwamba katamka neno la haki, kwa sababu si washairi wote wanaotukana, si washairi wote wanaofanya ugomvi kugombanisha watu, na si washairi wote wanaowavutia watu kwenye maovu, bali wengine mashairi yao wanalenga pahala pazuri, mambo mema hakadha na kuyasoma. Laisa bimamnuin, si kwamba yamekatazwa moja kwa moja fil islami, kwenye Uislamu, lakini kwa sharti idha kana ligharadhin sharifin, itapokuwa mashairi yenyewe ni kwa ajili ya kuweka lengo tukufu. Vile vile faida nyingine, nuksanul hayati dunia, tunaonyeshwa upungufu wa maisha kidunia, yamepungua, hayakukamilika. Lianna masiraha, kwa sababu mgeuko wake dunia, alfanau ni kumalizika, ndo mwisho wake, walhalaku na kuteketea, yani kuondoka. Vile vile qillatu dunya, kuwa na uchache wa kidunia, mahma talat ila janbi al-akhirah, kwa vyovyote yatakaporefuka mapato kidunia yako katika hali ya uchache, kila ukilinganisha na mapato ya akhira yalivyo.
Lianna masiraha ila alfanai, kwa sababu dunia inakwenda kwenye kumalizika, walhalaki, na kuteketea. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema, fama mata'u alhayati dunya fil akhirati illa qalil, hayakuwa maisha ya kidunia kwa mnasaba wa akhira ila ni kidogo sana, ukilinganisha na akhira ni kidogo sana. Kwa hivyo watu wasishughulikie hapo palipafupi, washughulikie pahala pa muda mrefu palipokuwa hapana mwisho wake. Wallahu a'lam wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Na inshallah mlango 50.